Kumekuwa na sintofahamu nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na sakata la Ibraah kutaka kuondoka Konde Gang, lakini pia Harmonize kuhitaji shilingi bilioni 1 za Kitanzania ili kuweza kumruhusu msanii huyo aweze kwenda huko anapotaka kwenda, ili akajitegemee, ili akafanye kazi yeye mwenyewe. Wengi wakawa wanajiuliza nini ambacho kimetokea, kwa nini Ibraah anataka kuondoka Konde Gang. Lakini pia siku ya jana Ibraah kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha na kusema kuwa leo nitajibu maswali ya mashabiki wote ambao mtakuwa mkiniuliza. Na kweli bwana, siku ya jana Ibraah akawa anajibu maswali ya mashabiki zake, na kiukweli maswali alikuwa analenga ni sababu zipi ambazo zinapelekea yeye anataka kuondoka Konde Gang, na wengi waliiweka macho yao, lakini pia wengi pia waliuliza maswali yao, na moja ya swali ambalo liliulizwa na shabiki yake ambaye naweza nikasema anapenda mziki wake, lakini pia shabiki huyu alimuuliza rahisi sana, kwa nini unataka kutoka? Hili ni swali muhimu sana. Ibraah alienda akajibu, Konde ndio alinifukuza familia, nilijaribu pia kuongea na Chopa ambaye ni meneja wake na kama mlezi wa Konde Gang, ila alijibu kuwa sijamkosea chochote. Sasa tukiachana na hili jibu ambalo lilitrend kwenye mitandao ya kijamii siku ya jana usiku, Ibraah alifunguka kinagaubaga kile ambacho kilitokea. Nitakuwekea hapo usikilize. Ibraah, moja kitu ambacho nadhani hata mimi nilivyomsikiliza Ibraah nika tafakari kwa haraka sana. Ibraah anasema mama yake mzazi alikuwa anaumwa, alilazwa na alikuwa anasumbuliwa ziwa lake la upande wa kulia kama si ya kushoto, hivyo ilihitajika afanyiwe operation, you understand? Na alipoenda kumwomba pesa Harmonize kwa ajili ya kwenda kumtibia mama yake, nacho alikuwa anamdai Harmonize pesa ambazo alikuwa kufanya show nadhani na vitu kama hivyo kwenye malipo yao. Alipoenda kumwomba pesa Harmonize ili akamfanyie matibabu mama yake, Harmonize kuna jibu ambalo alilimjibu yeye halikumpendeza, au sio? Na of course kama ukitazama mama yako anaumwa, unajua hata wewe ambao unanisikiliza unaweza ukafanya kitu chochote kile kwa ajili tu ya mama yako aweze kupona, au sio? Unadanganya? Si unaweza ukafanya kitu chochote kwa ajili ya mama yako, yani chochote kile, kwa sababu tunaamini mama ndiye Mungu wetu hapa duniani. Sasa Ibraah alipoenda kumwomba pesa Harmonize kwa ajili ya kwenda kumtibia mama yake, majibu ambayo yalitoka hayakumridhisha, hayakumfurahisha. Hivyo akaona mbona kama huyu mtu hapendi usalama wa mamangu, hapendi afya nzuri, mamangu awe na afya nzuri. Hebu kwanza isikilize hii voice note, haya majibu ya Ibraah, alafu utaniandikia hapo chini wewe kama Ibraah yuko sawa kuondoka Konde Gang, lakini pia unadhani ni sawa kwa Harmonize kumdai bilioni 1 Ibraah? Hebu msikilize Ibraah.
Unajua mwisho wa siku haya ni maisha yangu mimi binafsi. Ukimuona mtu anazungumza hivyo huwezi kujua, lakini mimi ninachoamini Mwijaku ana ukaribu sana na Harmonize, hajanisikiliza mimi pia, kasikiliza upande mmoja. Na hata hivyo anavyoambiwa eti sijui Harmonize alitoa budget sijui ya copy and paste, ni swala la uongo, kwa sababu ni uongo, yani ni uongo. Na kama anaweza yeye Harmonize, kama kweli ana uhakika atoe au aongee chochote. Simtumi kuongea kwa sababu ni bro, ni mtu ambaye anamheshimu. Aongee chochote kwa sababu leo mimi naongea hivyo kwa sababu mashabiki wengi wa Harmonize wananiona labda mimi ni snitch, labda namsnitch mzee, au sitaki kubaki na yeye, sitaki tena kufanya kazi Konde Gang. Lakini sio ndo ambavyo ilivyo. Ni wampuuzie Mwijaku kama wanavyopuuza vitu vingine, kwa sababu alichokiongea hakina ukweli ndani yake. Hata leo pia nimewashukuru pia Watanzania, nimepost muda sio mrefu kwa sababu hela walichanga na wengine wanaendelea kuchanga. Haikuwa hela nyingi sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hata hiyo hela iliyopatikana imenisaidia leo. Mama yangu anaweza akaruhusiwa kati ya kesho kutwa hapo au siku zina au next week, kwa sababu alikuwa ni mgonjwa, amefanyiwa upasuaji kwenye ziwa lake la upande wa kulia lilivimba, kwa hajulikani kama ni kansa au ni nini, kwa hiyo tayari ameshafanyiwa upasuaji. Namshukuru Mwenyezi Mungu amenusuru maisha ya mama yangu. Hela ilikuwa inachangishwa kwa sababu ya hela ifike, mengine yaendelee. Lakini mzazi ni mzazi kuterminate mkataba, lakini mzazi ni kitu cha umuhimu sana. So hela iliyopatikana kwa sababu nilikuwa nayo mimi the first time, nimeamua kumsaidia mamangu kwanza. Kama itapatikana ya kuterminate mikataba tutaterminate, kama itashindikana basi watabaki na wanachoona kuwa ni haki yao. Nitavizungumza kwa sababu vitu vingine naweza tukazungumza wakati viko nje ya uzungumzaji pia. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata baadhi ya watu na nimekaa baadhi ya watu viongozi wa serikali walinipigia wakanishauri kuniambia kwamba halitakiwi kwenda hivyo linavyoenda, kwa likifika kwenye serikali zitakuwa ni nzuri zaidi. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, yani nimefika, nimepelekea barua BASATA, so far kila kitu kitakuwa sawa.
Nadhani umemsikiliza vizuri msanii Ibraah namna ambavyo amezungumza kuhusiana na sakata hilo, kitu ambacho kilitokea. Bana, sitaki kuamini sana ama nataka kuamini kwa sababu unajua swala la mzazi kiukweli kabisa, mfano la baba ama mama, pale ambapo anapata matatizo na mtoto yule ambaye anaonekana na kipato ndiye ambaye anatakiwa kumsaidia. Na ukitazama kwenye familia ya Ibraah, Ibraah anaonekana ndo mtu ambaye ana pesa kwa sababu ya maisha ambayo anaishi kwenye mitandao, lakini pia namna ambavyo anafanya kazi na anafanya kazi na msanii mkubwa Harmonize, na Harmonize kila siku tunaona ana spend pesa. Na kiukweli inapokuja kwenye swala la muziki, wengi wanasema kuwa Harmonize ni mtu ambaye kama anajijali sana yeye, yani investment anaweka sana kwa upande wake, na ndio maana pia hata wasanii wake wale wa zamani wakina Cheed na Killy walijiondokea kwa sababu waliona Harmonize ana invest kwa upande wake tu na si kwa wasanii wake. Sijui unaelewa vizuri. Na hata linapokuja kwenye hili swala, Ibraah alimfuata Harmonize na kumwomba pesa kwa ajili ya kwenda kumtibia mama yake ambaye alikuwa na tatizo kwenye ziwa lake, ambaye alikuwa anahisi ana uvimbe, ana vitu kwenye ziwa lake ambalo alihitajika kufanyiwa operation. Na ikafika hatua Ibraah akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwa anahitaji mchango ili aweze kumlipa Harmonize aweze kutoka kwenye record label hiyo. Na kiukweli alipata hiyo pesa, anasema pesa ile ambayo watu walimchangia ndio hiyo akaitumia kwenda kumsaidia mama yake, na nashukuru Mungu mama yake ndani ya siku mbili hizi tatu anaweza akatoka hospitalini. Kwa hiyo kuna maswali mengi sana najiuliza, like nini kilitokea, inakuwaje Harmonize ashindwe kumpa pesa Ibraah ya kwenda kumtibia mama yake? Lakini pia kuna moja kitu nilisikia kikizungumzwa, kama nakumbuka vizuri, siku za hivi karibuni Ibraah alienda kufanya show pale Kitambaa Cheupe, na pale lilipo shilingi milioni 6. Na kama ambavyo nafahamu Ibraah akifanya show yoyote ile kuna kiasi kinarudi ofisini, yani Konde Gang, alafu chingine kinabaki kwake. Lakini kilichotokea ni kwamba inasemekana kuwa Harmonize ile pesa ambayo Ibraah alifanyia show pale Kitambaa Cheupe ambayo alilipa shilingi milioni 6, ile pesa Harmonize hakuitaka kwa sababu alitaka akamsaidie mama yake. Sasa jaribu hapa kukaa katikati, like nini kimetokea? Kwa sababu kama pesa Harmonize, ile pesa ambayo Ibraah alienda kufanya show na akalipwa shilingi milioni 6, alimwachia yote Ibraah ili akamlipe, akamfanyie, akalipia huduma za mama yake. Lakini kiukweli mimi nadhani bado Harmonize alikuwa anahitaji amsaidie Ibraah, kwa sababu Ibraah, na si kwamba amsaidie Ibraah, alikuwa anamdai hela yake. Alienda akamdai hela yake, akamwambia bwana mzee, nilipe ile pesa ambayo nakudai nikamhudumie bi mkubwa. Sio, unaelewa vizuri. Kwa hiyo unaona bado alikuwa na haki, na Harmonize kutokumlipa kijana wake pesa ya kama hivyo matumizi. Unajua ni sasa Ibraah pale ni mfanya kazi. Kwa hiyo kila mwisho wa mwezi anaingiza fungu lake, na fungu lake sio kwamba anaingiza hajalipambania. Fungu lake ambalo linaingia ni zile pesa ambazo amezifanyia kazi, yani nyimbo zile ambazo amezitoa. Kila mwisho wa mwezi hela inatumwa ya hizi music digital platform. Kuna hela inaingia, kwa hela inatumwa. Inaweza kuwa 800,000, 900,000, milioni, milioni ngapi. Na kama ambavyo unajua record label inabaki na kiasi chake fulani cha pesa. Kwa hiyo ile pesa lazima ingie Ibraah ndo alipwe. Lakini ndio ambavyo imetokea. So wewe ambao unanisikiliza unadhani ni sawa sasa Ibraah kutoka Konde Gang na kwenda kujitegemea? Niandikie hapo chini kwenye comment, alafu mimi nitakuja nitakujibu. Tuendelee kujadili swala hili kwa upana.